Pale sio kwamba ndio amenishinda, kwa sababu talaka sijapewa na mume wangu. Kilichonishinda mimi ni kwamba sikutaka kurudi kwenye ile nyumba, yale maneno mimi nilikuwa yamenichosha. Lakini mume wangu mimi bado nampenda na bado ni mume wangu. Angekuwa ameshanipa talaka hapo tungekuwa tushaachana. Lakini mimi bado hajanipa talaka, kwa hiyo mimi bado nampenda mume wangu. Ila wale ndugu tu ndio mtihani. Sasa kwa ile situation iliyokuwa pale, ilikuwa ni situation ngumu, umenielewa? Ya kwamba yeye amekosa kodi, anataka turudi kule. Alafu wale nafikiri nyinyi wenyewe mlishaona jinsi walivyokuwa wananifanyia mimi kipindi mpaka na mimba imefikia mpaka walinisukuma. Kwa mfano ningetokea nimekufa, ningeanguka nikapoteza uhai labda na mimba. Kwa hiyo nilikuwa naona ni watu sio wazuri kwangu, walikuwa wanahatarisha hata maisha yangu. Ndio maana mimi mamangu ananiambia, nikapewa kweli, acha tu uende kwanza ili mimi nikapumzike, ukishajipanga utanichukua. Mimi sijamkataa mume wangu. Nimwambia ajipange aje anifuate. Kwa hiyo namngoja aje anichukue.
Unamwambiaje Chanuo sasa?
Chanuo namwambia tu yeye, yaani ajue kwamba Hamadi bado ni mume wangu kwa sababu hajanipa talaka. Kwa hiyo apunguze hizo spidi anazozifanya. Yule yule bado ni mume wangu na tunapendana vibaya sana na kila mtu anajua hilo.
Tumie salamu Chanuo.
Chanuo nakwambia hivi, hizo heka zako kumfuata mume wangu, kujibebisha, kujitongozesha, unajisumbua. Hamadi ni wa kwangu mimi peke yangu. Yaani wewe unapoteza tu muda wako. Kaa kwa kutulia, narudi kwa mume wangu.
Shida Masamba.
Shida Masamba, komaa na mume wako kule mnene mwenzio. Niachieni mume wangu jamani, hana hizo tabia. Mbona mnataka kuongeza na tabia ambazo sio zake? Msiniharibie mume. Mume wangu ni mpole, mtulivu, mwenyewe anaga mambo mengi. Msiniharibie mume wangu tafadhali. Uswahilini wenu pelekeni huko.
So bana, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ni kwa mara nyingine tena nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Mmoja kati ya watu ambao nimetumia muda mwingi sana kuwatafuta, alhamdulillah hatimaye leo nimewapata. Amefanya kazi nyingi, lakini kubwa zaidi ambayo nakwenda kuzungumza naye ni kuhusiana na kazi ya Kombolela, moja kati ya kazi ambayo binafsi ni mshabiki, nimetokea kuipenda kweli kweli. Nimeshafanya mahojiano na watu wengi kuanzia kina Kobisi Kikala, kuanzia kina nani na nani. Nilimbakisha mtu mmoja tu, Mama Amina, ambaye ni mke halali kabisa wa Hamadi Kikala, mtoto wa kiume wa mwisho wa mzee Kikala. Nazungumza naye atuambie ilikuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki, lakini muda huu hatumuoni, anakwenda kutuambia sababu ni nini. Ndio vile kwamba yupo mbali na familia kama vile ambavyo tamthilia inasema, ama kuna sababu zingine. Kwema dada, mambo yanaenda.
Salama, habari. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hongera, ni msanii wa kitambo lakini umekuwa unaonekana kwenye majambo kama haya. Walau watu hivi.
Nahisi labda nafikiri ni the way tu maisha ambayo naishi na wasanii wenzangu, ambapo pia labda kutokana na kazi pia ambazo bado zipo nafanya.
Una dream hizo za kukaa kwenye chama, kuwa mgombea, kuwa na jimbo, kuwa hivi, ama kwa nini unajihusisha sana na chama? Ndani yako kuna nini hasa?
Kuhusu kujihusisha na chama, chama ambacho najihusisha nacho ni kwamba tumezaliwa tukiwa tuko tunakiona. Na mimi ni mwanachama siku nyingi sana tu wa Chama cha Mapinduzi. Japo tu sio kwamba lazima mpaka mtu ujidhihirishe kwamba labda uko katika shughuli hizo, kwa sababu tuna shughuli nyingi ambazo tunafanya, kwa hiyo tunajikuta labda saa nyingine unakuwa kwenye siasa pia haushiriki sana. Lakini mimi ni mwanachama wa CCM tangu 2010 na pia napenda mambo ya siasa. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna siku pia mnaweza mkaniona kwenye ulingo wa mambo ya siasa, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu kiachana na kazi yangu ya uigizaji. Yeah.
Nafsi gani unahisi ni walau unastahiki wewe ama utaiweza kuimudu kwenye chama?
Nafasi yoyote nitakayopewa kwenye chama naweza kuimudu kwa sababu ni chama changu, nakifahamu, najua ilani zake, najua yani vitu vingi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chochote ambacho mimi naona ninastahili kama mwanamke na uwezo wa kugombea, kwa sababu ninayo na uwezo pia ninayo. Na chama chetu sisi zaidi ni katika masuala ya utekelezaji kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo nikiamua chochote nagombea, iwe ni udiwani, hata ubunge. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya watu ni wamekuona hivi karibuni kwenye hii kazi ya Kombolela, huenda wakatamani kufahamu in and out, origin yako, maisha yako kwa ujumla. Tulikufahamu kwa jina la Sandra, wengine kufahamu kama Mama Amina kwenye tamthilia ya Kombolela. Tuambie sasa jina lako halisi ni nani? Ni mtoto wangapi kwenye familia kama itakupendeza? Ni mke, ni mama mwenye watoto wangapi hivyo?
Jina langu halisi naitwa Salama Salmini. Jina langu la kisanii naitwa Sandra.
Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwetu na watoto watatu. Nilikuwa kwenye ndoa, kwa sasa hivi siko kwenye ndoa. Yeah. Na ukija upande wa tamthilia ya Kombolela, mimi ni mshiriki ambaye naitwa Mwanjaa. Lakini pia nilibarikiwa kupata mtoto na ambaye ni mume wangu kwenye tamthilia Kombolela, anaitwa Hamadi Kikala, mtoto wetu anaitwa Amina. Kwa hiyo mimi pia ni Mama Amina kwenye Kombolela na ndio watu wengi wamezoea kwa jina hilo. Yeah.
Hivi na wewe ni product wa Kaole?
Mimi ni product wa Kaole Sanaa Group, yeah.
Ndio maana mmechukuana mule kina Bistar mkasema wacha tukaribu tuwe tukafanye balaa kwenye Kombolela.
Na tukuchukuana mwenyewe Abdul ndio alimtafuta kila mmoja kwa wakati wake. Mimi Abdul alinitafuta mimi kama mimi. Akaniambia kwamba mimi ilikuwa ni dream ya mtu ambaye alikuwa akinitizama na alikuwa akipenda ninavyoigiza. Kwa hiyo alitamani siku moja atakapoandika historia yake yote nishiriki katika tamthilia yake. Kwa hiyo alivyoandika tamthilia ya Kombolela aliniona katika uandishi wake. Na ndio maana akanitafuta, akaniambia nilikuwa nikiandika na kuona wewe katika hii character. Yeah, kwa hiyo ni msanii alikuwa anatamani kufanya kazi na mimi na namshukuru kwa nafasi alionipa. Yeah, na nafikiri watazamaji pia mmeona nimeitendea haki. Kuna lile jumba la The Kikala jinsi lilivyo na heka heka. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mwanamke ambaye ni mpole, mvumilivu na mwenye mapenzi kwa mume wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeshindwa kutokana na heka heka za ile familia.
Sitamani moja kwa moja niingie kwenye familia ya Mzee Kikala. Nataka tuitazame Kombolela kwa nafasi yako. Kombolela unaona ni tamthilia design gani hasa, au ni tamthilia ambayo wewe binafsi imekupa nini hasa?
Kwanza Kombolela ni tamthilia ambayo ina maisha ya uhalisia, maisha yetu ya Kitanzania. Yeah, kuna baadhi ya maeneo ukienda kabisa unayaona yale maisha watu wanayaishi. Na kuna watu wengi tunakutana nao sisi kama mashabiki zetu wanatuambia jamani, yale maisha mnayoyacheza sisi yapo tunayaishi. Kwa hiyo ni tamthilia nzuri ya Kiswahili ambayo iko kiuhalisia zaidi. Nafikiri hata kwenye mavazi, uchezaji, mpaka nyumba na kila kitu watu wote wanaona kwamba ni maisha yetu ya uhalisia. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza niliipenda ile character niliopewa na pia nimependa tamthilia yenyewe kwa sababu ina mahadhi na maudhui yetu ya Kitanzania. Yeah. Kwa hiyo nampongeza Abdul Writer kwa kuangalia kwa jicho la tatu na kuweza kuona na kugusa maisha ambayo watu tunaishi, na watu wengi wamependa kwa sababu tuna act kiuhalisia. Nafikiri wewe mwenyewe unaona mle hamna mambo ya makeup, hamna mambo sijui ya makope, maurembo, manini. Yaani watu wako natural. Yeah, kwa hiyo mimi binafsi nimeipenda kwa hiyo style na nashukuru kwa nafasi ambayo pia nimeipata. Imenipeleka sehemu nyingine kwa sababu mimi nina muda nilikuwa sijafanya tamthilia nyingine yoyote. Kwa hiyo Kombolela mimi ndio pia mpaka sasa ni tamthilia ambayo imeniweka nikiwa niko sokoni. Yeah.
Tuzungumze za familia yenyewe Mzee Kikala kwa ujumla, general, ukitazama vile ambavyo tabia za mtu mmoja mmoja ilivyo, nyumba yote, unaona ni familia design gani hasa?
Ni familia ambayo ina mtihani mkubwa sana. Yani ukiishi mle, ukiweza kuishi nao wale, yani wewe popote unaishi. Kwa sababu ni watu ambao ni Waswahili waliopitiliza yani. Wana maisha ambayo ni magumu sana. Yani kama mtu umetoka kwenye familia ambayo imestaarabika, yani wewe huwezi kuishi nao. Kwa sababu ni familia iliyoshindikana, yani familia iliyopinda, yani ni watoto ambao hawajali, hawajui wewe umetokea wapi, yani wewe ni mstaarabu au sio mstaarabu, yani wao hawajali, yani wao kitu chochote wanakichukulia tu kwamba jinsi wao wanavyokichukulia. Kwa hiyo ni watu ambao yani sijui hata niwaelezeje, hata uwe mstaarabu kiasi gani hautaweza kuishi nao. Lazima watakukwaza tu. Kwa sababu wao ni watu ambao wamezoea maisha ya Kiswahili, yani ni watu ambao wao ukijifanya mstaarabu wanakuona hey, huyu wa wapi, yani kama hivyo. Kwa hiyo yani kiukweli ile familia ni ngumu sana kuishi nayo kama mtu anatokea katika maisha ya ustaarabu. Na hata ukiwa pia uswahilini uko nao pia. Yani kuna wakati pia watakukwaza tu kwa njia moja ama nyingine, lazima utakwazika.
Naomba nitumie jina la Sandra. Sandra ni mwanamke au mama ambaye ameishi maisha ya Kiswahili kwenye malezi yako, ukuaji wako.
Yeah, mimi ni Mswahili. Mimi ni Mtanzania, ni Mswahili. Lakini kuna mazingira mengine ambayo mtu ukiyaona, yani ngoja nikueleweshe, sisi wote tumeishi katika mazingira ya Kiswahili na maisha ya Kitanzania ambayo ya kawaida. Ila tu tabia sasa ndio huwa zinatofautiana katika watu wanavyoishi. Unaweza ukawa unaishi wewe ni Mswahili, lakini labda ukawa tabia yako wewe, kuna watu fulani wewe huwezi, upendi kujibizana nao.
Kuna mazingira wewe huyapendi, kwa hiyo unajikuta una avoid vile vitu. Kwa hiyo mimi nimekulia maisha ya Kiswahili na pia nimekaa na watu wa Uswahilini. Iwe katika nyumba za kupanga, kwa sababu sisi tunaishi mazingira tofauti. Leo unaweza kuwa umepanga nyumba hii, kesho ukapanga ukakutana na watu wana mazingira tofauti. Kwa hiyo yale mazingira ambayo unaona kwenye Kombolela ni watu tunakutana nayo katika manyumba tunayoishi. Haya ya kupanga, tunakutana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mazingira ya uhalisia.
Vile ambavyo umeact kwenye Kombolela ulishawahi kukutana nayo kwenye maisha ama kwenye ukaji wako, kuishi kwako mpaka umri huo kiuhalisia, za umeshawahi kuishi familia ambayo ina characters kama zile?
Sijawahi kuishi familia ni character kama zile, ila kuna baadhi ya vitu vichache nimeshawahi kuviona ambavyo vinataka kufanana na ile familia ya Kombolela. Yeah.
Nani ambao wanakukwaza sana mule?
Si wana madawa. Ndio wakorofi wanapenda kunichokoza, yani nikifanya hivi mara watakuja watasema hivi, watasema hivi. Yeah, lakini kwa sababu ni mawifi zangu, unajua watu ukishaishi nao pia mwisho wa siku unakuja unawazoea tu, unajua hao ndio tabia zao, basi unaishi nao, utafanyaje? Sababu kikubwa mimi ninachozingatia ni mume wangu tu, ni mapenzi mimi na mume wangu. Japokuwa ndani ya ile nyumba inakuwa ni mtihani, kwa sababu ukitoka tu unaenda tu hivi chooni utashangaa mara mtu kakufanyia hivi. Saa nyingine umekaa unaosha vyombo, mtu atakuja atakukanyaga. Yaani ni watu ambao wanatafuta shari hata kama wao huitaki.
Sehemu gani ambayo ilikukosha sana ama uliact kwa mwenyewe uka enjoy vile ambavyo umefanya?
Ni nyingi. Napenda sini nyingi ambazo nikicheza na Amadi. Yeah, napenda sana sini nyingi nikicheza na Amadi. Yaani kuna sini ambazo nilicheza na Siwa, nakumbuka wakati ule mimi ni mjamzito. Alinisukuma wakati mimi ni mjamzito. Mpaka nikaanguka. Alafu kuna sini ambayo kuna siku Mwadawa naye alikuja akanichamba. Yaani sini ni nyingi kwa kweli.
Sisi watazamaji ambao kwa sasa hatukuoni kwenye Kombolela, pamoja kwamba tamthilia inasema labda huwezi kuishi na familia ile, wasema urudi nyumbani, kiuhalisia tusemeje kwamba ndoa imekushinda ama sio unahitaji ndoa yako ama upo ndani kwenye ndoa, sisi tusemeje hapo?
Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona katika uhusika pale. Sio kwamba ndoa imenishinda kwa sababu talaka sijapewa na mume wangu. Kilichonishinda mimi ni kwamba sikutaka kurudi kwenye ile nyumba, yale maneno mimi nilikuwa yamenichosha. Lakini mume wangu mimi bado nampenda na bado ni mume wangu. Angekuwa ameshanipa talaka hapo tungekuwa tushaachana. Lakini mimi bado hajanipa talaka, kwa hiyo mimi bado nampenda mume wangu, ila wale ndugu tu ndio mtihani. Sasa sema tu imetokea bahati mbaya kama hivyo, tumekosa kodi, sasa mume wangu atafanyaje na nyumbani kwao papa? Kwa hiyo imebidi yeye aende kwao na mimi nimeenda kwa kakaangu.
Kwenye maisha ya kawaida ulishawahi kuwa na mazingira kama yale, upo na mumeo let's say au mpenzi wako, kuna hali fulani hivi ya ukata ama useme umaskini ikakushinda kwa give up, kama vile sasa mimi siwezi hivyo, ushawahi kuact hivyo, ushawahi kuishi hivyo?
Haijawahi kunitokea kwamba eti mpaka nimerudi nyumbani. Hapana, ni makubaliano yangu yalikuwa mimi na mume wangu, labda kama kuna kitu kiko hakiko hivi tunashauriana, tunaamua kwa pamoja. Lakini haijatokea kwamba eti nimeshindwa mpaka yani ni kama kuondoka, ilikuwa ni kuondoka moja kwa moja, sio kwenda na kurudi. Yeah.
Kama kuna watu ambao umewakela, mimi wa kwanza, kwa nini wewe urudi nyumbani wakati mumeo unamwachaje vile? Ulikuwa mkapambane yote.
Haujanielewa. Sasa kwa ile situation iliyokuwa pale ilikuwa ni situation ngumu, umenielewa? Ya kwamba yeye amekosa kodi, anataka turudi kule. Alafu wale nafikiri nyinyi wenyewe mlishaona jinsi walivyokuwa wananifanyia mimi kipindi mpaka na mimba imefikia mimi mpaka walinisukuma. Kwa mfano ningetokea nimekufa, ningeanguka nikapoteza uhai labda na mimba. Kwa hiyo nilikuwa naona ni watu sio wazuri kwangu, walikuwa wanahatarisha hata maisha yangu. Ndio maana mimi mamangu ananiambia nikapewa kweli, acha tu uende kwanza ili mimi nikapumzike, ukishajipanga utanichukua. Mimi sijamkataa mume wangu. Nimwambia ajipange aje anifuate. Kwa hiyo namngoja aje anichukue.
Lakini tamthilia unaangalia hadi ilipoishia hadi leo, unajua nini kinaendelea?
Naangalia. Naona
Unamwambiaje Chanuo sasa?
Chanuo namwambia tu yeye, yani ajue kwamba Amadi bado ni mume wangu kwa sababu hajanipa talaka. Kwa hiyo yeye apunguze hizo spidi anazozifanya. Yule yule bado ni mume wangu na tunapendana vibaya sana na kila mtu anajua hilo.
Kuna muda kama naona kama anakaribia kuibia mumeo hivi.
Amuibe kwa sababu mimi sijamuona sipo, lakini mimi nikiwepo hawezi kufanya hivyo. Amadi ananipenda sana.
Hata akamfanyia mauswahili, mwisho wa siku akakusahau, kaenda kwa Chanuo.
Uswahili huo una mwisho wake. Kwa hiyo mimi huwa siamini katika masuala ya Uswahili, sio mambo ya ushirikina. Yaani akifanya mwisho wa siku penzi la kweli litarudi hata kama ni miaka miwili. Amadi siku akizinduka anarudi kwa Mama Amina.
Kuna shida Masamba pale na yeye.
Na waona wote. Sasa mume wangu si handsome.
Wewe ni Muislamu eh?
Mimi Muislamu.
Unaamini kwenye mumeo kuoa, unaamini kwenye kuoa mke zaidi ya mmoja?
Kuna Uislamu inaruhusiwa kuoa wake wanne.
Mathalani sasa mumeo kwambia bwana nataka niongeze mke wa pili kati ya Shida Masamba na Chanuo, unatamani nani awe mke mwenzako pale?
Kwa kweli kwa maisha tulionayo hata sitamani aongeze mke yote kwa sababu si wenyewe bado tunabangaiza.
Kwenye dini sometimes dini inasema hivyo kama maisha magumu wewe ni mke mwingine. Dini hivyo nasema hivyo.
Atafute mwingine sio wale. Kwa sababu ataniletea mtihani mwingine zaidi. Pale nilipo bado nina mtihani wa mawifi na wale wakiongezeka sitakuwa balaa.
Bora tumalizie kwa sababu ya muda. Mashabiki zako unawaambiaje sasa? Mbona kama amekumisi hivi?
Mashabiki wangu mimi nawaambia wakae, yani wakae kwa kutulia tu. Mama namba 1 yangu, 2 yangu, 3 yangu.
Tumie salamu Chanuo.
Chanuo nakwambia hivi, hizo heka zako kumfuata mume wangu, kujibebisha, kujitongozesha, unajisumbua. Hamadi ni wa kwangu mimi peke yangu. Yaani wewe unapoteza tu muda wako. Kaa kwa kutulia, narudi kwa mume wangu.
Shida Masamba.
Shida Masamba, komaa na mume wako kule mnene mwenzio. Niachieni mume wangu jamani, hana hizo tabia. Mbona mnataka kuongeza tabia ambazo sio zake? Msiniharibie mume. Mume wangu ni mpole, mtulivu, mwenyewe anaga mambo mengi. Msiniharibie mume wangu tafadhali. Uswahilini wenu pelekeni huko.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante jamani, nafurahi sana na mimi.
Sawa bwana, ni mazungumzo na dadangu hapa Mama Amina, kama vile ambavyo tumemfahamu kwenye tamthilia ya Kombolela. Mengi tumezungumza, kubwa zaidi kuhusiana na maisha yake kwa ufupi na karakta yake kwenye tamthilia ya Kombolela. Kwa sasa haonekani na ameshakijibu. Hebu tuambie kwenye comment hapo vile ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa vile ambavyo ameigiza kwenye Kombolela, na kama kwenye kazi yote tuambie sehemu fulani ambavyo hivi ulivyoigiza mimi nimefurahishwa zaidi.
Na je, mnataka nirudi au nisirudi nimwachie Chanuo?
Na je, mnataka arudi au asirudi? Malizia.
Na je, mashabiki zangu wa Kombolela, mnataka nirudi kwa mume wangu au nimwachie Chanuo? Naomba nione comment zenu hapo.
Lakini comment kwa chini hapo, mnataka arudi ama Hamadi Kikala aachiwe Chanuo? Msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambayo alishawahi kukukwaza kwenye kazi yoyote ama kwenye Kombolela, pia tuambie kwenye comment vile ambavyo ulifanya hivi mimi sijapenda.
Naam.
Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.